J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Wa motisha kwa mchezo wenyewe unampa motisha mchezaji. Na ukiangalia timu yetu ni timu yenye wachezaji wazuri. Tuna timu, hatuna wachezaji 11. Kila mtu anayepata nafasi katika timu yetu huwa siku zote uko tayari kuweza kuipambania klabu na kuweza kusaidia tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mfano kwa Enoki alikuwepo kaumia, hiyo ni furaha kwetu sisi kama wachezaji kuwa mwenzetu amepona na atajumuika katika mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwalimu mwenyewe atafanya maamuzi katika mambo yake ya kiufundi, lakini kiujumla kwa sisi wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya huu mchezo, na tunaamini kabisa kwa nguvu tutaiweka na Mungu atakapotusaidia tutaweza kufanya vizuri.
They have good players with the good qualities. Anyone can fight for the club.
Kapteni, kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania mashindano haya yanakwenda kuchezwa na hii ndio mechi ya ufunguzi. Wewe kama mchezaji kiongozi na wachezaji wenzio kwa ujumla, mnazungumza nini kambini kuelekea mchezo huu, hasa ukizingatia mnaokwenda kucheza nao hamjawa na matokeo mazuri sana ya kuwatoa, kwa maana mmekuwa mkiwafunga hapa, lakini mnapokwenda Misri inaenda kuwa mechi ngumu zaidi?
Kwanza ni kitu cha kujivunia sana kwa nchi yetu na kwa wapenda mpira wote, kuweza kupata nafasi ya ufunguzi wa mashindano haya katika ardhi ya nchi yetu, na tuna jukumu kubwa sana sisi wachezaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo, kwa sababu ni mchezo wa kwanza na kama nilivyosema ni mchezo wa mtoano na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo katika aina michezo kama hii mkianza vibaya nyumbani, maana yake mnakuwa na asilimia kubwa ya kutokusonga mbele. Kwa hiyo kiujumla tupo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo kupitia maandalizi yetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia, kesho tutaweza kufanya vizuri.
One last question.
Kapteni, mnaenda kucheza mchezo mkubwa Afrika na dunia inawezekana pia. Kwenu nyinyi kama wachezaji inawapa ugumu kiasi gani au hamasa kiasi gani kuelekea mchezo wenyewe wa kesho?
Mchezo ni mgumu kama nilivyosema, lakini kiupande wa pili mchezo kwa aina ya timu tunaenda kucheza na mashindano ni kama hamasa kwetu sisi wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tunacheza na timu kubwa na pia sisi sasa hivi ni moja ya timu kubwa Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kufanya vizuri tuweze kuwakilisha timu yetu vizuri. Kwa hiyo binafsi kwa mchezaji mmoja mmoja anahitaji kufanya vizuri, na kiujumla kama klabu tunahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya vizuri kwa mchezo wa kesho, na kupitia maandalizi yetu tuna imani kabisa kwa 100% tutaweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Thanks, Captain John Bocco and Coach Robertinho. Have a good luck for the game tomorrow. At 4:30
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga.
Square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.